Leo bwana, mzigo wetu unaanzia hapa katikona bwana, kwenye kampuni moja hivi kubwa sana hapa jijini Lagos bwana. Tunamwona nani? Tunamwona huyu mwamba anaenda kwa jina la Tunde bwana. Huyu Tunde unaambia babake ana pesa kinoma noma bwana. Na hapa pembeni yake palikupo na huyu bidada anaenda kwa jina la Osa bwana. Huyu bidada kwao ni maskini hadi sio poa bwana. Na wote hao walikuwa wameajiriwa kwenye hii kampuni. Na leo hii moja kwa moja walikuja kuwasili ili kwa ajili ya kuweza kufanya, kwa ajili ya kuweza kuendelea kupiga kazi bwana. Na moja kwa moja niko hapa kiongozi akawa amewapa masharti na namna ya kuweza kufanya kazi na akamwambia nyie kwanza leo mtaweza kushirikiana kwa kila jambo bwana. Lakini huwezi amini kwamba mshikaji Tunde pamoja na bidada bwana hawakuweza kupenda hili swala la kuweza kushirikiana, lakini ndio hivyo kiongozi wao alikuwa na wasiku, inabidi waweze kupendana na waweze kushirikiana kwa kila jambo bwana. Na moja kwa moja ni kwamba kama amewatanyisha waenda kaendelee na shughuli zao kama kawaida bwana. Ese noma sana. Basi bwana, huwezi amini kwamba mshikaji pamoja na bidada waliweza kutimba kwenye hiyo ofisi yao bwana, ili kwa ajili ya kuweza kufanya, kwa ajili ya kuendelea na kazi kama kawaida bwana. Lakini huwezi amini kwamba mshikaji Tunde ana majivuno kinoma noma, kisa babake ana pesa. Kwa moja kwa moja ni kwamba mshikaji anajiona yeye wa matawi ya juu bwana. Basi moja kwa moja akaanza kufanya kumchokoza bidada, akamwambia ni maskini wewe ndio kuweza kukaa na mimi kwenye ofisi moja eh? Yani jinsi ulivyovaa wewe sio type yangu kabisa bwana. Yani hata sijui kwa nini mkurugenzi huyu ameniambia mimi niweze kufanya kazi na wewe yani. Bidada akamwambia bwana, hebu tufanye kazi. Mambo ya kusema mimi sijui sio type yako, mimi maskini, hayo mambo bwana achana nayo. Cha msingi tuweze kupiga kazi bwana. Si kwa bidada yeye alikuwa na mambo mengi na kutaka aweze kufanya aweze kuzozana na mshikaji bwana, lakini ndio hivyo ni kwamba mshikaji alikuwa ni mkorofi kinoma noma bwana. Na huyu mshikaji anachojivunia ni kwamba hii kampuni inaubia na kampuni ya nani, na kampuni ya babake bwana. Kwa moja kwa moja ni kwamba Dingi amemleta mtoto wake aje afanye, aje apige kazi kwenye hii kampuni bwana. Sasa kwa mshikaji analinga kinoma noma kisa kwa kuna pesa. Sasa na kana mzee yake nani? Anamzia kibidada bwana. Lakini bidada yeye anajua nini kilichomleta. Kilichomleta hapa ni kuja kupiga kazi, maana kwao alikotoka kwa maisha ni magumu kinoma noma bwana. Kwa kama amepata nafasi ya kuweza kufanya kazi kwenye kampuni kubwa hii, basi bidada alikuwa anahitaji apige kazi hadi sio poa bwana. Basi bwana, tunaona kitime fulani hivi cha usiku tunamuona nani? Tunamuona mwanamama hapa kana chambua zake njugu. Wakati mmoja kwa moja kama ametimba nani? Ametimba huyu bidada anaenda kwa jina la Osa bwana. Sasa huwezi amini kwamba huyu mwanamama ndio mamake na nani? Na Osa bwana. Na mwanamama akawa anamuuliza pale Osa, vipi imekoje kweje huko kazini? Aisee, huwezi amini kwamba Osa akamwambia mama nimefanikiwa bwana. Sasa ni kwamba mwanamama alifurahi kinoma noma, yani alifurahi hadi sio poa bwana, maana ndio hivyo ni kwamba mtoto wake ameweza kupata bahati ya kuweza kufanya kazi kwenye kampuni kubwa. Mwanamama alifurahi na alikuwa anamshukuru Mungu kwa sababu gani? Kwa maana aliamini kuwa Mungu pekee ndiye aliweza kumsaidia mtoto wake mpaka ameweza kupata kazi kwenye hiyo kampuni kubwa bwana. Sasa na bidada paka anamwambia mama, huwezi amini kwamba nimepangiwa na kijana na madharau huyo. Akasema mwanangu, usiwe na wasiwasi bwana, huyo kijana awe na madharau asiwe na madharau, wewe cha kushukuru umepata kazi ndio jambo la muhimu mwanangu. At least na sisi mwanangu tutaweza kubadilisha maisha bwana, baada ya wewe kuweza kupata kazi kwenye hiyo kampuni kubwa bwana. Sasa basi moja kwa moja kwa mwanamama kana anapiga pale maombi hadi sio poa, na kana mshukuru Mungu kwa kuweza kumbariki mtoto wake mpaka ameweza kupata kazi kwenye hiyo kampuni bwana. Sasa kwa kana anapiga maombi hapa, na alivyomaliza akamwambia mwanangu, hebu nenda kaoge uweze kupata msosi bwana. Bida sasa vipi mama, umenipikia supu? Akamwambia ndio mwanangu, nimekupikia supu ile yenye unaipendaga bwana. Kwa moja kwa moja nenda ukaoge uweze kufanya uweze kuja kula msosi bwana. Sasa basi moja kwa moja kwa bidada akasema mama usijali bwana, ngoja nikaoge nije nipige hiyo supu yenye mweza kufanya mweza kuniandalia bwana. Sasa ni kwa mama ni singomaza kwa amemleaga mtoto wake, amepambana mpaka leo hii mtoto wake amefanyaje, ameweza kupata kazi bwana. Kwa moja kwa moja kwa mwana mama alikuwa anafurahi hadi sio poa bwana. Na kuja upande wa pili kwenye jumba la kitajiri tunamuona nani? Tunamuona mshikaji Tunde hapa akiwa na babake bwana. Sasa na moja kwa moja ni kwamba Dingia kana anamwambia mtoto wake, vipi umeioneje ofisi yako mpya? Asa baba, kiukweli da ofisi nimefurahia na nimeipenda kinoma noma. Dingia akamwambia na hicho mimi ndio ninachokitaka mwanangu bwana, chochote unachokitaka mimi ndakupatia bwana. Mshikaji akamwambia baba, mimi kuna kitu sijapenda na wamenipa eti mwanamke niweze kufanya naye kazi. Yule mwanamke yani inaonekana kabisa ni maskini maskini tu, yani kiukweli mimi baba sijampenda bwana, ungenibadilishia mtu wa kufanya naye kazi. Lakini Dingi akamwangalia mtoto wake akamwambia ndio baba bwana, inabidi ufanye uweze kunibadilishia mtu wa kufanya naye kazi bwana. Yule binti inaonekana na majeuri sana, alafu binti mwenyewe maskini maskini yule baba bwana eh. Mimi nitafanyaje kazi na maskini kama wale? Dogo ana madharau kinoma noma bwana. Sasa Dingi akaangalia picha ya nani, ya mke wake pale, akamwambia mwanangu, nikwambie kitu kimoja bwana, usiwadharau maskini bwana. Kwa mama yako mwenyewe alikuwa ni maskini huyo, lakini mimi nilimpendaga hivyo hivyo jinsi alivyo bwana. Kwa hiyo mwanangu, nakuomba bwana, usiwe unafanyaje, usiwe unadharau maskini. Basi moja kwa moja ni kwamba Dingi akana msimu mtoto wake aweze kuachana na hiyo tabia ya kuweza kufanya ya kuweza kuwadharau maskini bwana, maana maskini nao ni watu, ni vile tu utofauti ni kwamba yeye ana pesa na maskini wenyewe hawana pesa bwana, ila wote ni binadamu bwana. Basi moja kwa moja ni kwamba dogo ilibidi afanye, ilibidi amuelewe Dingi pale, na moja kwa moja ni kwamba akawa anaendelea kupata nini, wakawa anaendelea kupata zao pale kinywaji bwana. Huku upande wa pili uweze amini kwamba mwanamama halali hata kulala bwana, muda wote ni kwamba anapiga maombi hadi sio poa bwana. Huku bidada Osa yeye alikuwa ameshalala zake pale, lakini mwanamama ni kupiga maombi hadi sio poa bwana. Alikuwa anamwombea mtoto wake ni kwamba aweze kufanikiwa na aweze kufikia malengo yake yale anayoyahitaji bwana. Bidada Osa akasema mama, inatosha jamani, kila siku tu unaniombea, ni Mungu ameshasikia maombi yetu, inabidi ulale sasa. Akamwambia mwanangu, siwezi nikalala, ndalaleje mwanangu? Inabidi niweze kukuombea mwanangu, uweze kufanikiwa bwana. Watu wenye usida ni wengi mwanangu. Akasema mama, hata kama bwana, inabidi uweze kulala. Akasema hebu amka bwana, kwanza unalalala tu hapa, hata kuomba hutaki. Hebu njoo kuomba. Akasema mimi nimechoka bwana. Akasema hebu amka, njoo tuombe, njoo tuombe. Aisee, uweze amini kwamba mwanamama kama Vuta pale mtoto wake kana endelea kufanya na kana endelea kumfanyia maombi bwana. Basi bwana, tunaona siku nyingine tena hapa tunamuona Dingi hapa kama amewaita Osa pamoja na Tunde bwana. Na leo hii uweze amini kwamba Dingi alikuwa amewaambia kuwa waweze kwenda wapi, waweze kwenda mtaani, kwenda kufanya, kwenda kuangalia baadhi ya maeneo bwana, ili aweze kufanya uwekezaji. Unaambiwa hii kampuni yenyewe huwa inahusika na masuala ya uwekezaji, kujenga mahoteli, kujenga maukumbi, yani kujenga vitu mbalimbali bwana. Kwa moja kwa moja ni kwamba Dingi hapa akana mtuma Osa pamoja na Tunde waende mtaani wakaangalia maeneo ambapo kampuni itaenda kufanya kuweka uwekezaji wake bwana. Basi moja kwa moja ni kwamba Dingi pale akawa amewapatia ramani, akamwambia hii ramani nitakayowapeleka moja kwa moja mpaka eneo hilo yenye inabidi tuweze kufanya uwekezaji bwana. Inabidi muweze kuwa makini sana na muweze kufanya kazi kwa ushirikiano bwana. Na baada hapo moja kwa moja Tunde pamoja na bidada akawa ameondoka zao bwana. Lakini uweze amini kwamba walipofika hapa moja kwa moja ni kwamba mshikaji akasema mimi hapa ndo nitafanya, nitaongoza hii kitu bwana. Lakini bidada akamwambia hapana bwana, mimi ndo nitakayeongoza. Akamwambia mimi nikwambia mimi ndo nitakayeongoza bwana, wewe inabidi unifuate. Akasema wewe inabidi wewe ndio unifuate mimi bwana. Uweze amini kila mtu alikuwa anataka yeye ndiye aweze kufanya, ndiye aweze kushika ile ramani bwana. Uweze amini ile kuvutana vutana akawa amechana ile ramani. Mshikaji pamoja na bidada bwana. Mshikaji akamwambia unaona sasa umechana ramani. Bidada akamwambia ni wewe ndio uliyechana bwana. Akasema wewe ndio uliyechana. Hivi kwa unakuwa ni jeuri wewe? Bidada akasema wewe ndio jeuri bwana. Bosi amesema tushirikiane, lakini wewe unataka ufanye kazi peke yako. Ni kitu chenye kiwezekana hata kidogo bwana. Akamwambia kumbuka kuwa mimi ndio mwenye uwezo mkubwa kuliko hata wewe sasa. Unaona sasa tumechana hii ramani. Aisee, uweze amini kwamba ile ramani ambayo itakiwa waongoze huko anakoenda bwana kama ameichana bwana, kutokana na upuzi upuzi wao. Ona sasa ameweza kuchana ramani. Lakini bidada akamwambia bwana usiwe na wasiwasi, ni kwamba mimi hiyo sehemu yenye bosi alikuwa ameielekeza mimi naifahamu bwana. Si unajua tena mimi nimeishi kule mtaani, mimi hiyo sehemu naifahamu. Moja kwa moja inabidi tuweze kujiandaa tuweze kwenda huko mtaani bwana. Mshikaji akasema una uhakika? Sasa mimi na uhakika bwana, hiyo sehemu naijua bwana, twende zetu. Mshikaji kama amekusanya vile vipisi na kama ameondoka zao kwenda wapi? Kwenda huko mtaani, kwenda kuangalia hilo eneo lenye inabidi waweze kufanyaje, waweze kufanya uwekezaji bwana. Na baada ya muda tunamuona mshikaji bwana yuko zake anaendesha gari hapa, lakini uweze amini bwana, wakati wako njiani wanaenda huko, moja kwa moja kuna mwamba kama amekatiza mbele yao bwana, na kana lalamika kinoma noma kwa miamba wanataka mgonge. Bidada akasema mimi nawajua bwana, ngoja nishuke. Aisee, moja kwa moja ni kwamba bidada akawa ameshuka kuja kuongea na huyo mwamba bwana. Aisee, akasema wewe mpuzi wewe, unafikiri mimi sikujui wewe? Wewe ndio tabia zako hizi, unajipitia kwenye magari ili mradi watu wakulipe, si ndio? Akamwambia wewe mpuzi nini, mnataka mnigonge na gari yenu kisa mimi maskini? Akamwambia mimi nakujua vizuri tu. Wewe unashindwaje kutembea huko mpaka uje utembee barabarani? Yaani unataka unigonge bado unaendelea kunipelekesha, si ndio? Unataka nipige kelele hapa? Akasema piga kelele wewe mpuzi, ni kudadeki zako. Unafikiri tutakupatia pesa? Sisi hatuwezi tukakupatia pesa hata kidogo bwana. Na upate hata 100 hapo, ondoka zako kudadeki. Akasema mimi naondoka, ila mtaona cha moto kudadeki zenu nyewe. Napiga simu polisi. Sasa piga simu polisi wewe bwege nini wewe? Aisee, uweze amini kwamba mshikaji hapa alivyoona gari kali kama amejipitisha hapa na kana singizia kuwa anataka fanyeje, anataka agongwe ili mradi tu aweze kufanyeje, aweze kulipwa kiasi cha pesa bwana. Na huku ndio mtaani bwana, usipojiongeza moja kwa moja utajikuta unatoa pesa zako bure bure tu aisee. Basi moja kwa moja ni kwamba mshikaji aliweza kufika sehemu husika na bidada, na uweze amini kwamba mshikaji alichoka kinoma noma, kwamba mshikaji hizi kaka zote hizi yeye hajazizoea bwana, babake ana pesa hadi sio poa. Wakati moja kwa moja kama ujana na amekuja bidada hapa na chochote kitu bwana, kwa bidada alitoka kununua zake huko mandazi na kama nunua zake kandolo hapa ili aweze kupiga. Akamwambia inabidi tule hivi bwana, maana huku msosi hamna. Basi moja kwa moja kwa bidada kanapiga. Mshikaji akamuuliza ina maana hivyo ni vitamu? Akamwambia ndio ni vitamu, wewe kula uone bwana, maana ndio msosi wa huku mtaani, hakuna msosi mwingine. Basi moja kwa moja kwa mshikaji akasema ngoja nianze kujaribu bwana, maana njaa inaniuma hapa hadi sio poa bwana. Bidada akamwambia wewe kula bwana, huku hakunaga baga, huku nikupiga au mandazi na kandolo hapa, maisha yaende. Mshikaji akasema kumbe ni vitamu. Akamwambia ndiye ni tamu, ulifikiri ni vibaya? Basi moja kwa moja kwa bidada kaendelea zake pale kupiga nini, kupiga pale msosi bwana. Sasa na unaambiwa amezunguka hapo hadi sio poa bwana, maana ndio ni kwamba ramani walikuwa wamepoteza. Kwa moja kwa moja hapo ni kwamba walikuwa wamelitafuta hilo eneo hadi sio poa bwana. Basi bwana, tunaona ni kitime fulani cha usiku, tunamuona bidada hapa bwana kama ametoka zake kuoga, na hapa alikuwa anataka fanyeje, aweze kulala zake bwana. Wakati moja kwa moja ni kwamba simu yake ikawa imeweza kuita, kana shangaa mbona namba ni ngeni bwana, nani tena naye nipigia simu usiku? Basi moja kwa moja kwa bidada hakutaka kuweza kumsumbua mamake, moja kwa moja kama ameinuka zake pale na kama ametoka nje kwa ajili ya kuweza kufanya, kwa ajili ya kuweza kuongea na simu bwana. Na uweze amini kwamba mtu aliyekuwa amempigia alikuwa ni nani? Alikuwa ni huyu mshikaji Tunde bwana. Ni kwa mshikaji mdogo mdogo akawa anajikuta anampenda nani? Anampenda bidada bwana, na alikuwa anamchukia hadi sio poa. Bidada akasema mbona nipigia simu usiku saa hizi bwana? Mamangu hapendi mimi kuongea na simu usiku. Sio vizuri kabisa bwana. Si tuongea hata kesho. Lakini mshikaji akamwambia usijali, mimi nimekupigia hivyo ili niweze kufanyaje? Niweze kukushukuru bwana. Sasa bidada akashangaa, unanishukuru kivipi? Sasa moja kwa moja ni kwa mshikaji alikuwa amempigia nani? Amempigia bidada hapa simu kwa kuweza kufanya, kwa kuweza kumshukuru, maana mchana alikuwa amempatia msosi bwana. Kwa mshikaji alienjoy hadi sio poa bwana. Na mdogo mdogo mshikaji ajikuta anampenda nani? Anampenda bidada bwana. Bidada akamwambia usiku mwema bwana, mimi nalala. Moja kwa moja ni kwa bidada kama amekata zake simu na kama ameingia zake ndani kwa ajili ya kuendelea kufanya, kuendelea kupumzika bwana. Sasa mshikaji akashangaa, mtoto huyu mbona ananichanganya huyu mtoto, mapigo yangu yanaenda kasi. Sasa siwezi amini kwamba mshikaji amempenda nani? Amempenda bidada bwana. Basi bwana, leo bwana kwenye hii kampuni kulikuwa kuna kikao bwana, na mshikaji Tunde alikuwa anawasilisha ile kazi yenye alikuwa amepewa na bosi wake bwana. Kwa moja kwa moja kawa anatolea maelezo hapa ile eneo la kuweza kufanya uwekezaji bwana.
Na mshikaji Tunde hapa alikuwa anashauri kuwa lile eneo waweze kujenga nyumba za nini, nyumba za wapangaji bwana. Maana walifanya uchunguzi, waligundua kuwa watu kule wanapata shida kwenye masuala ya nini, kwenye masuala ya nyumba za wapangaji. Mwamba akasema ni jambo zuri hilo bwana, hiyo ni hoja nzuri kabisa. Akasema ndio hivyo bwana, tuliweza kufanya upelelezi tukaweza kugundua kuwa kule mtaani kuna watu wanapata shida sana kwenye masuala ya nyumba bwana. Kwa mimi ninachoshauri tuweze kufanyaje, tuweze kujenga kule nyumba za wapangaji ili tuweze kupangisha. Bidada akasema ndio bwana, lile eneo tulioliona kule linafaa kabisa kuweza kujenga nyumba za wapangaji, na ninaahidi kuwa tukiweza kufanya uwekezaji wa kuweza kujenga nyumba za wapangaji kule tutaweza kupata faida kubwa na kampuni yetu itaendelea kuwa juu zaidi na zaidi bwana, maana ni eneo linalofaa kabisa kuweza kujenga nyumba za wapangaji bwana, na kisha kampuni ikaweza kufanya nikaweza kupata faida. Sasa huwezi amini kwamba kwa hiyo hoja yenye alikuwa ameitolea hapa, mkurugenzi alikuwa amefurahi kinoma noma bwana, maana aliona watoto kweli wanapiga kazi hapa bwana, ameweza kufanya uchunguzi vizuri hadi sio poa bwana. Na uwezi amini baada ya muda tunamuona mshikaji hapa akiwa na bidada bwana, na hapa alikuwa anapongezana kinoma noma bwana, maana alikuwa amefanya kazi nzuri, na kwa kazi ile yenye aliweza kufanya bwana, uwezo amini kwamba alikuwa amepandishwa cheo na akawa amepewa ofisi yao nyingine bwana. Na hapa moja kwa moja ni kwamba akawa anakula vitu fulani hivi vizuri, akawa ana enjoy kinoma noma bwana. Ni kwamba mshikaji akawa anamlisha pale bidada. Sasa uwezi amini kwamba mdogo mdogo mshikaji pamoja na bidada bwana, ukaribu wao kana endelea kuwa mkubwa hadi sio poa bwana, hadi wenyewe akawa anajishtukia, hey, jamani tufanye kazi tufanye kazi bwana. Sasa uwezi amini kwamba saizi mambo ni mazuri hadi sio poa bwana. Huku upande wa pili tunamuona nani? Tunamuona mwanamama bwana, kana endelea zake moja kwa moja kupiga zake maombi bwana. Moja kwa moja ni kwamba bidada kama ametimba pale akamkumbatia mwanamama. Mwanamama akashangaa, "Sasa nini shida tena mwanangu?" Sasa mama, uwezi amini kwamba leo hii tumepandishwa cheo. Nimepandishwa cheo mama saizi. Aisee, uwezi amini kwamba mwanamama alifurahi kinoma noma. Sasa unasema sasa ndio mama nimepandisha cheo. Baada ya kuelezea vizuri mradi ule wenye tulienda kufuatilia kule mtaani, uwezi amini mama tumepandishwa cheo. Sio muda mama tunaenda kuwa matajiri wakubwa bwana, tutama kabisa huku mtaani. Aseni kwa mwanamama alifurahi kinoma noma. Akasema mwanangu, nilijua tu Mungu lazima atatusaidia. Aisee, kwa mwanamama kana piga maombi pale hadi sio poa bwana, maana naamini Mungu ndiye anayewasaidia. Bila Mungu haya yote singeweza kutokea bwana. Sasa basi huku upande wa pili kwa mshikaji bwana, uwezi amini kwamba mshikaji siku hadi siku anampenda bidada Osa hadi sio poa bwana. Kwa hiyo mshikaji anashindwa kulala kabisa, muda wote anamfikiria bidada Osa bwana. Sasa haelewi elewi yani kwamba bidada Osa anamchanganya hadi sio poa bwana. Basi bwana, tunaona siku nyingine tena hapa tunamuona mwanamama kana kuja zake hapa, anashangaa namuona Osa anajiremba. Akanashangaa Osa, yani nini unachokifanya hapa? Yaani wewe saizi unajiremba? Nini kinachoendelea endelea? Mbona sielewelewi? Akasema kawaida bwana kujipaka makeup. Akasema makeup ni kawaida. Sasa ndio mama ni kawaida bwana. Sasa kwa mwanamama akasema hapana bwana, sio kawaida. Hapa kuna jambo bwana, umepata kama mwanaume wewe bwana, umepata kama mwanaume. Maana sasa naona kabisa unabadilika saizi. Unavaa vizuri, unajipaka makeup. Akasema inabidi niweze kuwa smart bwana. Si unajua tena nafanya kazi kwenye kampuni kubwa. Kwa hiyo inabidi niweze kuwa smart, sitaki niweze kuwa lafu hata kidogo bwana. Si unajua tena mtoto wako saizi naenda kuwa na pesa nyingi. Kwa hiyo inabidi niweze kujiweka sawa bwana, ili mambo yote yaweze kufanya yaweze kukaa sawa bwana. Lakini mwanamume moja kwa moja yeye ni mtu mzima, aliweza kugundua tu kwa mtoto wake hapa moja kwa moja utakuwa kuna kakijana kanamchanganya bwana, maana anajipiga makeup hadi sio poa bwana. Na uweze amini kwamba siku ya leo hii tena moja kwa moja ni kwamba kiongozi hapa aliweza kumuita Tunde pamoja na bidada Osa na akamwambia kuwa kampuni imewachagua tena muweze kwenda wapi, muweze kwenda Abuja bwana, kwa ajili ya kuweza kufanya uchunguzi mwingine ili tuweze kufungua tawi kule bwana. Sasa kwa moja kwa moja inabidi nyie siku ya leo muweze kujiandaa na muweze kwenda Abuja kwa ajili ya kuweza kufanya kazi bwana. Sasa uweze amini kwamba tena alipata kazi ya kuweza kwenda wapi, ya kuweza kwenda Abuja bwana, ili aweze kwenda kuangalia kule sehemu ya kuweza kufungua tawi lingine bwana. Ni kwamba hii kampuni bwana nataka iweze kuweka tawi lake lingine wapi, huko Abuja bwana. Kwa aliwatuma vijana waenda wakasimamia hilo jambo bwana. Na uweze amini baada ya muda ni kwamba Mwamba pamoja na bidada waliweza kutimba wapi, waliweza kutimba Abuja bwana. Na uweze amini kwamba alitimba usiku bwana. Kwa mshikaji akawa ameenda kuangalia zake pale chumba, na uweze amini alivyorudi akamwambia bidada kuwa chumba kilichopatikana ni kimoja bwana. Kwa moja kwa moja inabidi tuweze kufanya tuweze kulala kwenye hicho chumba kimoja, maana hapa vyumba vyote vimejaa bwana. Na ukiangalia sasa ni usiku wa manane, hatuwezi tukapata chumba sehemu nyingine zaidi zaidi, inabidi tuweze kufanya tuweze kulala wote kwenye hicho chumba kimoja. Bidada akasema haiwezekani bwana, wewe ni mtoto wa kiume, mimi ni mtoto wa kike, tutalaleje kwenye chumba kimoja? Ni kitu hakiwezekani. Mshikaji akasema ndio hivyo bwana, inabidi tufanye hivyo. Bidada akamwambia hebu angalia utaratibu mwingine bwana wa kufanya, lakini mshikaji akasema hakuna utaratibu mwingine. Mtaratibu wenye upo ndio hicho hicho chumba kimoja, inabidi tuweze kufanya tuweze kulala wote kwenye hicho chumba bwana. Sasa ni kwa bidada alichoka kinoma noma, mambo gani haya jamani, mimi sijawahi lala na mwanaume kwenye chumba kimoja, nini hichi? Mshikaji akawa anacheka pale bwana, maana anaona bidada ni njunje hadi sio poa bwana. Akamwambia usijali bwana, hatutafanya chochote, twende tu tukalale kwenye hicho chumba, maana hapa tulipo tumechoka hadi sio poa bwana. Basi moja kwa moja ni kwa bidada ilibidi afanyeje, aweze kukubali bwana, aenda akalale tu na mshikaji kwenye hicho chumba, maana ndio hivyo, ni kwamba vyumba hamna. Basi moja kwa moja mshikaji bidi afanye jaji amlete bidada kwenye hichi chumba bwana. Kaja kama maisha zake pale TV na bidada akasema bwana, mimi na masharti yangu kuweza kukaa kwenye hichi chumba bwana. Sitaki uweze kunigusa wala sitaki vya kwanza si kukaribiana karibiana bwana. Kila mtu aweze kufanya aweze kuwa na shuka lake. Masuala kwanza kukaribiana karibiana mimi sitaki bwana. Yeye usije ukaninjunja bure. Mimi sitaki vya kwanza kunjunjwa njunjwa bwana. Sasa kwa bidada anaogopa kunjunjwa hadi sio poa bwana. Mshikaji akasema usijali bwana, mimi sitakufanyia kitu chochote, sitakugusa wala sitafanya nini bwana. Wewe utalala upande wako na mimi nitalala upande wangu. Moja kwa moja ni kwa mshikaji Akamfanya akameweza kumwahidi bidada kuwa hatamfanyia tukio lolote la ajabu bwana. Na baada ya muda tunamuona mshikaji pamoja na bidada hapa akawa amelala zao bwana, lakini huwezi amini kwamba huyu ni mtoto wa kiume na huyu bidada ni mtoto wa kike bwana. Sasa ni kwamba kila mtu hapa usingizi ulikuwa hauji hata kidogo bwana. Na ukizingatia ni kwamba watu tayari wameshatamaniana bwana, na kila mtu anatamani aweze kumpigisha mwenzake story, lakini ndio hivyo bwana, ni kwamba aliamua kukaza bwana. Mshikaji kama amegeukia upande wa bidada, bidada kwanza akashtuka akaona mbona huyu mpuzi ananisogelea sogelea nini, anataka ninjunje nini, lakini mshikaji alikuwa yuko sawa tu bwana. Sasa na huwezi amini, baada ya muda tunamuona bidada pamoja na mshikaji waliendelea na kazi yao iliyoweza kuwaleta wapi, iliyoweza kuwaleta hapa Abuja bwana. Ni kwamba alikuwa anapiga kazi hadi sio poa bwana. Na uwezi amini, baada ya time fulani hivi cha usiku tunamuona bidada pamoja na mshikaji wakawa wamemaliza kazi yao bwana, na leo hii moja kwa moja wakawa wamerudi zao wapi, wamerudi zao Lagos bwana. Basi moja kwa moja kwamba mshikaji akawa anamkumbatia pale bidada na mwaga, maana ndio hivyo, ni kwamba bidada alikuwa anaenda zake wapi, anaenda zake nyumbani bwana. Kwa sababu basi tutaonana siku ya kesho ofisini bwana. Sasa mshikaji akamwambia hatutaongea usiku. Bidada akamwambia hapana bwana, hatutaongea, mango wapende niweze kuongea na nini, niweze kuongea na simu usiku bwana. Basi moja kwa moja kwa mshikaji akawa amemtolea bidada pale mabegi akawa amempatia, na moja kwa moja ni kwa bidada akawa anafanyaje, anashuka zake anaenda zake wapi, anaenda zake nyumbani bwana. Na mshikaji alikuwa na furaha kinoma noma. Ile bidada anashuka tu anakutana na nani, anakutana na BBC bwana. Sasa uweze amini kwamba alikuwa ni huyu hapa mwanamama. Naambia mwanamama ni mbea kinoma noma bwana. Kwa bidada alipokuwa anaongea na mshikaji kwenye gari vile, mwanamama alikuwa anaangalia bwana. Akasema vipi huyo kijana ni nani, ndio mpenzi wako? Lakini bidada akasema hapana bwana, wewe tunafanya naye kazi bwana. Na baada hapo nilikuwa bidada kama ameondoka zake, akasema mnafanya naye kazi? Jamani kijana mwenye handsome vile, tajiri, gari zuri vile. Huku upande pia tunamuona mwanamama bwana. Sasa uweze amini kwamba mwanamama naye alikuwa anachungulia bwana, aliona lile tukio la bidada kuweza kuletwa na mshikaji bwana. Sasa basi moja kwa moja kwa bidada kama ametimba paka wapi, paka ndani bwana. Sasa akamwambia mama, hapa nipo nimechoka kinoma noma, vipi unaendeleaje? Lakini mwanamama alibaki tu kimya, akasema mama, sina kuuliza unaendeleaje. Aisee, uweze amini kwamba mwanamama ilibidi amuulize mtoto wake bwana. Akamwambia mwanangu, hivi yule kijana aliyekuleta na gari yule ni nani yule kijana? Mbona nimeona kabisa kama mnakumbatiana hivi kwenye gari. Yule kijana ni nani? Akasema mama bwana, yule ni kijana ambaye tunafanya naye kazi bwana, hana shida yoyote. Akasema mwanangu, wage makini na matajiri, wasije wakakupa mimba afu mwisho wa siku waweze kukutelekeza. Kuwa makini sana mwanangu. Akasema mama usijali bwana, mimi nitakuwa makini. Na yule kijana ni mtu mzuri bwana, hana shida yoyote. Akamwambia basi hamna shida mwanangu, nimekupikia supu. Akasema mama umenipikia supu? Aisee, uweze amini kwa bidada anapenda supu kinoma noma bwana. Aisee, moja kwa moja ni kwamba dada kama inuka zake pale kwenda kuoga ili aje afanye aje apige zake hiyo supu aliweza kuandaliwa na mama yake bwana. Na uweze amini siku hadi siku karibu wa mshikaji pamoja na bidada ukaendelea kuwa mkubwa kinoma noma. Ni kwamba mshikaji kila siku alikuwa anamsindikiza bidada nyumbani kwao. Bidada ndiye anaenjoy kinoma noma bwana. Na bidada alikuwa anamwangalia mshikaji kwa jicho fulani hivi hadi sio poa bwana. Na huyu mwanamama uweze amini kwamba aliweka na kiti hapa, kila anaporudi bidada lazima afanyeje, aweze kumuona bwana. Sasa jamani, huyo kaka ni handsome sana jamani, inaonekana na pesa sana huyo kaka. Kwanza naona saizi hata mwenyewe pia unapendeza. Usiniambie kwa una mahusiano na yule mtoto wa tajiri eti yule mtoto wa tajiri ni mpenzi wako, ni mpenzi wako yule. Lakini ndio hivyo, kwa bidada hakutaka shobo kabisa na huyu mwanamama bwana, kama ondoka zake bwana. Sasa tunaona siku nyingine tena hapa tunamuona mwanamama hapa akana chambua zake njugu. Uweze amini kwamba BBC iliweza kuasiri bwana, ikasema jamani, hasa naona mtoto wako saizi ana hela lakini bado unakula njugu. Akasema amekwambia nani ana hela? Akasema unafikiri hatujui kwa mtoto wako anatoka na mtoto wa tajiri, tunamuonaga kila siku hapa analetwa na gari na mtoto ule wa tajiri. Wewe unafikiri sisi hatujui? Tunajua kila kitu bwana, kwa mtoto wako saizi ana pesa. Kwa hiyo saizi wewe haitakiwi kula hayo manjugu bwana, inabidi wewe unakula nyama vyuku vya kutosha. Na nakushauri kuwa inabidi uweze kuwa makini bwana, mtoto wako asije akapatia mimba nyumbani hapa. Akasema hivi wewe shida yako ni nini? Yaani wewe kila siku umbea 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 umbea. Hivi umbea wako unakusaidia nini? Akasema hapana, mimi nakwambia kitu cha ukweli bwana, inabidi uweze kuwa makini. Mtoto wako anaweza kapatia mimba hapa nyumbani bwana. Hawa matajiri sio watu wazuri hata kidogo bwana. Kila siku mimi namzumu tu analetwa na gari hapa, si wanakumbatiana kwenye gari huko. Na wazumu tu, lakini nimeona nisiweze kukaa nao kabisa moyoni bwana. Nije nikwambie wewe shoga yangu. Akasema wewe, hebu ondoka zako hapa. Toka zako hapa kudariki zako wewe. Yaani unakuwa tu kimbea kimbea, masuala ya mtoto wangu yanakuhusu nini wewe? Nyie ndio vishetani, nyie vichawi mnaomloga mtoto wangu bwana. Hebu ondoka zako hapo kabla sijakukemea. Ondoka hapo. Mtoto wangu kabla hajafanikiwa mlikuwa mnanitenga. Eti sasa mtoto wangu amefanikiwa ndio mnakuja mnajisogeza sogeza. Eti sijui anatoka na tajiri. Wewe mpuzi nini? Ondoka hapo kabla sijakukemea. Sasa uweze amini kwa mwanamama akameinuka zake pale na akaanza kumkemea huyu mwanamama bwana. Sasa unaambia huyu mwanamama ni mbea hadi sio poa bwana. Akasema naondoka. Na kama ondoka zake pale bwana. Sasa ni kwamba mwanamama akana endelea zake kupiga maombi pale bwana. Sasa huku upande wa pili tunamuona mshikaji pamoja na bidada. Hao watu sasa ni wana mahusiano bwana. Sasa kwa ni kupetiana petiana tu kila siku mitoko, yani wana enjoy hadi sio poa bwana. Na kampuni ilikuwa inazidi kuwapa kazi, maana vijana wanapiga kazi hadi sio poa bwana. Na walikuwa wakienda huko kazini bwana ni kuenjoy, yani sasa hawalali chumba tofauti, ni kulala chumba kimoja. Na uweze amini kwamba siku ya leo mshikaji Tunde ilibidi afanye aweze kumleta bidada moja kwa moja wapi nyumbani kwao bwana, aje amtambulishe kwa babake bwana. Na Dingi alitokea kumpenda bidada nani, bidada Asa, maana alisikia sifa zake kuwa bidada anapiga kazi. Kwa hiyo Dingi alitokea kumpenda kinoma noma bwana. Na mshikaji Tunde ndiye akana zidi kumiminia sifa kama zote bidada bwana, kwa bidada ni mwanamke mzuri na ni mwanamke ambaye ana heshima na anapiga kazi kinoma noma bwana. Na mzee akamwambia usijali bwana mwanangu, mimi Nawapa baraka zangu zote, kama mnapendana pendaneni, na pia kama mtaoana oaneni bwana. Sasa moja kwa moja nilikuwa mzee kama ameondoka zake pale na kama fanyeje na kama ameondoka zake bwana. Sasa nilikuwa mshikaji pamoja na bidada alifurahi kinoma noma bwana. Sasa nikwambia babangu yuko simu mpaka sema sasa nilikuwa natetemeka hapa, nikajua labda babako atanifokea bwana sasa, lakini haikuwa hivyo. Na uweze amini kwamba siku hadi siku bidada akawa anajiseti seti hapa anaenda zake kazini. Kabla hajaondoka kazini moja kwa moja kwa mwanamama alikuwa anampigisha maombi, alikuwa anamuombea mtoto wake na alikuwa anamuomba Mungu aweze kumlinda mtoto wake bwana huko aendako bwana, aweze kumwepusha na watu wenye usida. Huku upande pia tunamuona Dingi akametulia zake hapa, na wakati moja kwa moja akamekuja nani, amekuja mshikaji bwana. Lakini Dingi akamsimamisha akamwambia, mwanangu Tunde, kuna kitu nataka tuongee mimi na wewe bwana. Tunde akasema kitu gani baba, tuongee kesho. Akamwambia mimi nataka tuongee saa hizi. Akamwambia tuongee baba kesho, mimi nimechoka. Dingi akamwambia basi hamna shida mwanangu, nenda kapumzike, tutaongea nini, tutaongea kesho bwana. Basi moja kwa moja ni kwamba Tunde akaondoka zake kwenda kufanyaje, kwenda kupumzika bwana. Sasa na uweze amini kwamba siku iliyofuata tunamuona nani, tunamuona Tunde yuko kinyonge kinoma noma, na wakati moja kwa moja kama ametimba nani, ametimba bidada bwana. Bidada akasema nimekuja bwana, kuna shida gani? Mshikaji alifurahi kinoma noma baada ya kumuona bidada. Bidada akamwambia kuna shida gani bwana, hebu niambie shida ni nini? Maana hukutaka kuniambia kwenye simu, niambie tatizo ni nini bwana. Sasa basi moja kwa moja uweze amini kwamba mshikaji ilibidi afanye aweze kumwambia bidada kuwa babake ameweza kufanya, ameweza kumwambia aweze kwenda Marekani bwana. Kwa hiyo moja kwa moja kwamba mshikaji anahofia kinoma noma kuwa ataondoka ataenda Marekani, atamwacha nani? Atamwacha bidada peke yake bwana. Sasa babake alikuwa anamtaka aweze kwenda wapi? Aweze kwenda huko Marekani bwana kimasomo, lakini bidada akamwambia usiwe na wasiwasi bwana, ni kwamba mimi nitakuwa sawa. Lakini mshikaji alikuwa anakitaka, alikuwa anataka moja kwa moja bidada aweze kufanyaje, aweze kwenda naye Marekani bwana, maana anajua akimwambia babake, babake aweze kukataa kuweza kwenda na nani, na bidada huko Marekani bwana. Bidada alimsihi kuwa ongea kwanza na Dingi. Dingi akikubali tuweze kwenda Marekani mimi na wewe, basi moja kwa moja tutaenda wapi? Tuenda Marekani mimi na wewe bwana. Sasa ni kwamba Dingi anampeleka mtoto wake akajiendeleze kimasomo huko. Kwa moja kwa moja ni kwamba dogo alikuwa anataka afanyeje, alikuwa anataka aweze kwenda na nani, na bidada bwana. Sasa na uweze amini siku iliyofuata tunamuona hapa mshikaji kama amekuja na nani, na bidada hapa, ili aweze kufanya, aweze kuongea na Dingi bwana. Na uweze amini kwamba aliweza kuongea na Dingi, lakini Dingi hakuweza kuwa na tatizo lolote bwana. Ilibidi afanyeje, amruhusu bidada naye aweze kwenda na nani, na mshikaji huko Marekani bwana, ili wakajiendeleze na masomo na mwisho wa siku aje kuwa na maisha mazuri hadi sio poa bwana. Sasa ni kwamba Dingi alimkubalia bidada pale aweze kwenda Marekani na akaweza kuwapa baraka zote, na akamwambia enda akajiandae sasa bwana, maana wakati wa safari umefika bwana. Sasa na mshikaji pamoja na bidada bwana walikuja kuoana na akaja kuwa na maisha mazuri kinoma noma bwana. Na huu ndio mwisho wa picha yetu. Asante kuwa nami mwanzo mpaka mwisho. Usisahau kusubscribe, comment na kushare.